Na bila shaka ni saa 6 dhuhuri. Matumaini yangu kwamba unazidi kutazama KTN News. Karibu tuingie katika sehemu ya jarida dhuhuri hii. Sasa hivi tukiingia katika mjadala wa kuangalia vipi ambavyo tunaweza kuufufua uchumi. Lakini kwanza, huku hayo yakijiri, Muungano wa Taifa wa Wafanyabiashara na Viwanda KNCCI umewataka wafanyabiashara kurudia shughuli zao za kawaida baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu. Kupitia bodi ya wakurugenzi wake, taasisi hiyo imenakili kuwa biashara haziwezi kusimamishwa kutokana na hofu ya ghasia za baada ya uchaguzi na kuongezeka kuwa sekta hiyo inaendelea kupata nafuu baada ya athari za janga la korona. Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi mkuu Hussein Meghji amesema Kenya pia imeathirika pakubwa na kiangazi kirefu, kupanda kwa madeni na gharama ya juu ya maisha, akinakili kuwa udhabiti wa taifa ni imara kukinga athari zaidi zinazochipuka kwa sasa.
Election violence in Mombasa County has been a major issue in the previous elections, and there were fears that this vote could spur conflict in identified areas like Likoni, Kisauni, and Mvita. Thus, many businesses opted to remain closed. We are happy to note that Mombasa County remains peaceful, with normality resuming slowly and everybody going on with their normal business, contrary of what was expected. The National Security Advisory Committee, which comprises of top security and government officials, and also assured the country of adequate security as they go about their activities.
We expect the incoming government, whichever it will be, after the final rounds of disputes and anything else is done, we expect the incoming government to be able to put policies in place that will be able to open up the environment for good business to thrive. We'd be expecting this government to ensure that Dongo Kundu, the special economic zone, is working. We'd be expecting this government to ensure that the businesses that were suffering as a result of COVID or any other measures negative have been restored to work. We basically expect a government that would be involving the business community in the decisions that we'll be making policy-wise, so that we are part and parcel of the journey with the government as opposed to loading down on us.
Naam, hao ni wanachama wa Baraza la Uchumi na masuala ambayo yanafungamana na biashara nchini Kenya, hususan tawi la Mombasa, wakiweza kuzungumzia jinsi ambavyo amani imepatikana humu nchini baada ya uchaguzi mkuu, kwa sababu kulikuwa na wasiwasi mwingi sana kutoka kwa wananchi kwamba huenda kungeshuhudiwa vurugu, huenda kungekuwa na purukushani, lakini tunashukuru amani imedumishwa na Wakenya waendelee kudumisha amani. Na wakati amani inapodumishwa, je, huu uchumi ambao umepigwa pakubwa, kumbuka ulipigwa pakubwa na janga la COVID-19 ukadorora, na sasa hivi uchumi pia ukazidi kudorora kutokana na hali ya eti eti, wasiwasi kwa sababu ya uchaguzi mkuu. Je, taifa linajitoaje katika makali ya uchumi na kurudi kuwa imara zaidi? Tutakuwa nikizungumza naye hapa mtaalamu wa masuala ya uchumi ambaye pia vile vile ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Octagon Africa, Bwana Fred Waswa. Karibu sana studioni Bwana Fred.
Asante sana, asante sana Bwana Suleiman.
Naam, tukianza tu, sijui unaangaliaje uchaguzi kwa nyinyi wafanyabiashara ulikuwaje? Watu ambao mnafanya biashara, watu ambao mnafahamu masuala ya uchumi, uchaguzi wa taifa la Kenya kwa jumla unaweza uangalia ulikuwa vipi?
Asante sana. Kwetu kama watu wanafanya biashara, uchaguzi umekuwa afadhali kuliko zile zingine. Hatujaona furugu, hatujaona watu wakiwa wasiwasi sana. Hata ukiona siku ya uchaguzi yenyewe watu walikuwa vizuri, wakapiga kura zao wakaenda nyumbani. Sasa haijakuwa mbaya vile ilikuwa kwa zamani. Lakini unajua uchaguzi ni uchaguzi. Watu wanafikiria hii itakuwa namna gani. Sasa wenye wanaegeza wanauliza hii pesa tutaweka ama hapana? I mean, tufanye investment ama tusifanye investment. Sasa inakuanga on and off, on and off. Hiyo ndiyo ime affect biashara kabisa kabisa. Lakini uchaguzi yenyewe I think imekuwa better than when it was in 2017 and 2013.
Naam, huo wasiwasi umeathiri vipi uchumi, hususan tukiangalia uchumi kabla ya uchaguzi na sasa hivi uchaguzi umefanyika na ndio kama nchi sasa inaanza tena kufufuka upya hususan katika sekta za biashara.
Unajua Suleiman, Kenya, mimi nilikuwa naambia ndugu yangu mwingine nikamwambia Kenya imepigwa mara tatu. Mara ya kwanza ni COVID. COVID vile ilikuja, watu wengi wakatopoteza kazi. Ilikuwa mbaya sana.
Sasa tulikuwa tukitoka COVID tunaingia Ukraine. Ukraine war. Na Ukraine imefanya sisi exchange rate imeenda 28% kutoka Januari.
Juu zaidi.
Unaona? Chakula imeenda juu. Mambo ya mafuta, mafuta imeenda sijui mara ngapi. Unaona? Hiyo imeaffect biashara kabisa kabisa. Sasa tena tunaingia kwa uchaguzi. Sasa unaona vitu vile watu walikuwa wanatoka kwa COVID, walikuwa wanasema wacha tuanze kufanya kazi kidogo, kufanya kazi kidogo. Ukraine inakuja tena tunaenda chini. Sasa tumetoka. Ubaya ni uchaguzi. Uchaguzi ni kwamba what, you know, people, what people, watu wenye wana, watu vile wanasema wanataka kuegeza for 5 years, for 10 years. Kwanza kama pension schemes, for example, ni long term investments. Tunaegeza 20 years, 30 years. Unaona? Sasa mpaka uchunguze hii serikali inakuja ni serikali gani na sera zao ni sera gani. Unaona? Sasa watu mpaka wasisitize kidogo kuegeza. Na hiyo ina affect uchumi kabisa kabisa kabisa.
Na labda tunapoangalia uwekezaji, uwekezaji gani ambao ndo ungekuwa bora kuwekeza kwa wakati wa uchumi?
Yes.
Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba wengi hawakuwekeza, wengi walikuwa wanahisi kwamba heri nichukue pesa zangu niziweke chini ya kitanda ama zikae tu benki badala ya kuzitoa na kuwekeza kitu ambacho hakitakuja kunifaidisha baadaye.
Yes. Sasa unaona ukiona kama stock market, for example, stock market. Kwanza stock market imekuwa na shida mingi kabisa, kwa sababu vile nilikuwa naanza kazi mid 90s tulikuwa na kama 25 30 stocks zenye zilikuwa active. Unaona, ukitaka kuinvest unaweza kufanya a lot of investment in many stocks. Today tuna kama 5 to 10 stocks which are active. Sasa hiyo inamaanisha kwamba watu wana stocks chache za kuwa invest, za kuwa pale kwa invest. Sasa saa hizi vile tulikuwa tunaendelea mambo ya uchaguzi, watu walikuwa wanafikiria wacha tuweke pesa kwa bonds ama kwa fixed deposits. So hatutaki kuweka kwa stocks, hatutaki kuweka kwa properties. Sasa unaona ukienda saa hizi kununua properties, prices ziko chini. Unaona? Lakini tukiendelea mbele, watu wakitoka sasa kwa uchaguzi wanaona kama serikali, sera za serikali ni mzuri, wanaanza kufufuka na wanaweza kuendelea kuegeza vizuri. Yes.
Katika serikali iliyopita unadhani ilifeli wapi katika masuala ya kufufua uchumi na wapi ambako unahisi ndipo angewekeza zaidi katika ile serikali iliyopita? Tutakuja kuzungumzia serikali inayokuja.
Okay.
Tuiangalie serikali ambayo inaondoka ilifeli wapi katika masuala ya uchumi?
Iliyopita.
Iliwekeza zaidi katika miundo msingi, hilo moja kila mmoja ameliona. Lakini je, hii miundo msingi ambayo iliwekwa ilikuwa inastahili kwa wakati huu na deni letu ambalo linazidi kukua?
Unajua serikali iliyopita ilikuwa na four agendas, kwa housing, kwa medical, kwa health, kwa industry, na agriculture, food.
Naam.
Sasa vile walikuwa wanaegeza, walikuwa wanafanya hizo vitu zinahitaji pesa, lakini wakaenda wakapata loans mingi, na hizo loans zikaenda kwa nini? Kwa infrastructure, na infrastructure yenye haikuwa inasaidia kupush an economy. Ukilinganisha hii serikali na serikali kama ya Kibaki, walikuwa wanaweka kwa infrastructure, yes, lakini infrastructure kama communication ilikuwa ina open up kabisa, watu wakaanza kuanza kuegeza kwa communication. Hii serikali imefanya infrastructure, mabarabara, which ni mzuri, lakini mabarabara kama kivijijini, mabarabara inatakana kubeba chakula, imebeba kubeba agriculture goods. Hizo agriculture goods haziko. Sasa there was no investment in agribusiness, na hapo ndio tungepata watu wanapata kazi na pesa zinapatikana kwa mifuko ya watu. Sasa hiyo ndio ilikuwa jambo mbaya hawakufanya in agriculture, hawako invest mizuri. Sasa hiyo na unajua uchumi yetu inakuwa run by almost 70% agriculture. So na hatuna na agribusinesses, industries za ku develop our products so that we can be able to sell them, which are already put value added into them. Hiyo ndio tunaonelea wangefanya vizuri, wange create some employment. Kitu ingine ni industries.
Industries kama ni industrial area, manufacturing industries. Tunahitaji more manufacturing industries. Na hapo tunahitaji hizo, you'll only encourage investors kuja for industries kama vitu kama power. The cost of power iko chini. Our cost of power is very expensive. Unaona? Tunatakana kufanya hivi. So kama wangeweka hiyo pesa kwa reducing the cost of power, it will have been better. Unaona? So hizo ndio hizo hawakuonelea vizuri.
Wangewekezaje? Tumeona walikuwa wamechimba Olkaria 1, Olkaria 2. Hii iwapo wangewekeza zaidi katika hii mvuke wa ardhini, ungeweza kusaidiaje taifa ili kupunguza kiwango cha gharama ama kiwango cha bei ya umeme humu nchini?
Unajua wamewekeza vizuri hizo kama Olkaria, kama other hydroelectricity. Lakini kuna jambo moja kwa power. Hizi independent providers, independent power providers. Unaona? Hizo wana contracts zenye ziko expensive na zina run for a longer period. So unaona?
Naam.
Tunalipa hao watu pesa na hata zingine hawapewa, even if they are not providing power.
Naam.
Sasa unaona inafanya power cost to become higher. Sio hata kwa sababu hatuna power iko cheap, ni kwa sababu ya sisi contracts zenye tuko nazo. So ndio naona kama mwezi wa mimi ni mwezi wa 8, mwezi wa 9 last year, serikali ndio ikaanza kusema wacha tuanze kufanya kuzungumza hii mambo ya independent powers to restructure them. Ndiposa hii stima, I mean, price ya stima ikuje chini.
Nchini.
Wakifanya hivyo warudishe power chini. Sisi ni we are a powerhouse in East Africa. Unaona? Kuna wawekezaji wengi wametoka kwa hii, wametoa industries kwa Kenya wanapeleka South Africa. Kwa Kenya wanapeleka wapi? Egypt. Kwa sababu huko ni power cheaper. But hapa it is where the power is in manufacturing is supposed to be taking place for the East African market.
Na kufufua ama kuimarisha uchumi ni moja ya ajenda nne kuu ambazo zilikuwa katika nguzo za serikali ya Jubilee, hususan katika awamu yake ya pili. Tumemwona kwamba akifungua baadhi ya mashirika ama kampuni za EPZ ambazo wengi wanalalamika kwamba baadhi ya vile vitu ambavyo vinatengenezwa pale hatuvitumii humu ndani nchini, hususan kama mavazi. Wengi tunaendea bado mavazi ya mtumba badala ya kuvaa zile nguo ambazo zimetengenezwa humu nchini. Vipi ambavyo tutaweza kufanya taifa la Kenya liweze kukubali ama wananchi wenyewe kwa jumla waanze kutumia bidhaa ambazo zinatengenezwa humu nchini Kenya?
Unajua EPZ ni zones zenye zimewekwa for purpose of tax rebates kumanufacture products for outside countries. Unaona? Lakini ukiona kama textile industry, ndugu yangu Suleimani, textile industry ni industry yenye tunaweza kufufua na watu wengi wakuwe employed. Sio ati kwa sababu ya hizo manufacturing ya nguo, lakini cotton yenyewe. Unaona, production yako cotton. Tukisema I mean counties kama Kitui, counties kama Western, sianze kuproduce coffee na tufufue textile industries. Cost ya nguo itakuwa kitu cha chini. Watu watanunua nguo zetu, nguo za Kenya. Lakini siku hizi kuna how many textile industry do we have? Moja peke yake ya Eldoret. Unaona?
Rivatex.
Rivatex. Na how many acres of land do we have under coffee? Much, much less.
Nyingi, naam.
Unaona? Si nyingi sana. So hiyo serikali yenye inakuja, najua tutazungumza zaidi, but hizo vitu zenye wanatakana waangalie. Agriculture, products kutoka agriculture, production and ile ya processing ifanywe hapa, nguo zitakuja chini.
Naam.
Naona power kama inakuwa chini, watu watatoka India, watatoka China, waanze industries za textiles hapa na cotton ipandiwe, so farmers wanapata pesa, watu wanakuwa wanaajiriwa na tunapata Nguo zinakuwa chini na hizo nguo za mzee mzee zinakuja kwa nje.
Tutarudishaje uchumi chini, hususan tukiangazia kwamba kama umeme uko juu na ikiwa nguvu za umeme ziko juu, pia tunaona kwamba mafuta ghafi pia yako juu, kwanza hususan yanayoingia humu nchini. Mafuta ghafi na umeme ni vitu vile ambavyo vinaendana. Vipi tunaweza vishukisha hivi viwili chini? Ukumbuke mafuta ghafi bado yamewekewa ruzuku kubwa sana ili kuweza kuyafanya yawe bei nafuu kwa mwananchi wa kawaida.
Correct.
Naam.
Na vile nasikia IMF inasema hiyo discount hiyo yenye inapewa subsidy inatakana kutolewa.
Subsidy iondolewe.
Unaona? Sasa wakitoa hiyo ndio itakuwa mbaya sana kwa uchumi. Unaona? Sasa mafuta of course saa hizi tabu mingi ni kwa sababu ya mambo ya Ukraine. Unaona? Pale penye tunapata mafuta sasa ni expensive. Lakini serikali mpaka iangalie namna vile tunaweza kutengeneza mafuta yetu. Turkana walisema mafuta iko. Hatusikii vile naendelea huko Turkana. Hizo tunataka kujua nini naendelea huko Turkana, mambo ya mafuta. Hizi mbinu zitaweza kusaidia sisi ku reduce cost ya mafuta. Unaona? Lakini power ni kusort out independent providers to make sure that power iko chini na watu wanaweza kuegeza. Mimi naona vile mambo ya mafuta ni short term, ni short medium term kwa sababu ya vita inaendelea wapi? Ukraine. Yes.
Naam, vita vya Ukraine, wengi wanasema kwamba katika kampeni zake tumemsikia sana akizungumza rais mteule akisema hiki ni kisingizio tu. Kwa nini mafuta katika mataifa mengine yako bei nafuu lakini Kenya tu ndo iko juu? Ukikumbuka kwamba serikali bado inasema kwamba mafuta yako chini nchini Kenya kwa sababu sisi tunalipa ruzuku. Naam.
Yeah, ukiangalia bei ya mafuta Kenya. Ukiangalia bei ya mafuta Kenya ukilinganisha kama Uganda na Zambia, I mean na Tanzania, kweli mafuta yetu iko chini kidogo kuliko hizo. Hata hizo countries zingine pia wanafanya neno wapatia subsidies, unaona, lakini sisi tumepata subsidy mingi kuliko hizo serikali I mean, countries zingine. Najua ni Ukraine ni kisingizio, is a challenge for a shorter period in my view, lakini tukiendelea mbele tutaona kwamba mafuta inatakana kuwa chini. Kitu ya kipili, kwa nini mafuta iko juu? Kwa sababu ya dola.
Naam.
Dola yetu, mimi nilikwambia kutoka Januari ilikuwa kama 100.
Leo ni kama 125 hivi kununua dola.
Yeah, kununua dola.
Naam.
Hata sasa hiyo ni ya open kwa sababu kuenda kwa benki watakuuzia 128. Unaona? So it's 28% kutoka Januari. Na tunatumia dollars kununua nini? Mafuta. Sasa hiyo ndio tunatakana kuangalia. Na dola kwa nini imeenda juu? Kwa nini imeenda juu? Kwa sababu ya loans zetu. Hizo madeni zenye tumechukua kutoka China, kutoka wapi, tunalipa hizo madeni. Every time tuna suck dola kwa market, eh? Na tunalipa hizo madeni. Serikali yenye inakuja inatakana ikae chini na wale wenye wametupatia pesa na wasungumuze hizo madeni wafanye isikuwe longer so that tuna reduce repayment. Waangalie mambo ya dola. Then even our fuel itakuwa chini.
Naam.
Yes.
Tukiangalia sasa hivi tunaona kwamba dola iko juu kweli, lakini pia kuna swala la mafuta tumelizungumzia, kuna swala la deni ambalo ni kubwa sasa hivi. Kenya ina deni la takriban trilioni 8 na vile vile bunge limeweza kuongeza kiwango cha deni hadi trilioni 10. Yaani Kenya serikali inaweza kukopa hadi trilioni 10. Deni liliyopo sasa linamkuja kumwathiri vipi rais anayekuja baadaye, baada ya kumalizika kwa hizi kesi zote?
Ni hadhara mingi yani, ni mbaya sana kwa sababu ni kama unapatiwa nyumba na unawaambia hii nyumba yenye umeingia kuna shimo kubwa sana. Sasa mpaka uanze kuweka mchanga huko ndio pate pahali pa kusimama. Sasa ana hiyo changamoto kubwa kwake, hiyo deni, unaona. Lakini tumeona countries kama Zimbabwe, kama Zambia. Sisi kama Octagon Africa tuna business huko Zambia, tunafanyia pension na Zambia na insurance Zambia. Na Zambia ilikuwa na deni kubwa sana Vile serikali ya Rais Lungu ilikuwa inatoka. Lakini hiyo serikali hiyo huyu mwenye alikuja akaenda akazungumza na watu wa madeni, wakashirikizana. Siku hizi unaona dola kwacha imereduce. Sasa hii serikali yenye inakuja ina changamoto kubwa, na wanatakana wakae chini na wale wenye tumepata hizi madeni kutoka, ndio tuzungumze tujue hii madeni tunalipa namna gani. Unaona, kwa sababu kama tunaendelea kulipa madeni, kama tunaendelea kulipa madeni, pesa yote itasukumia kulipa nini? Madeni.
Madeni, naam.
Hatutakuwa na pesa ya kufanya development. Hizo ma agribusinesses tunahitaji pesa. Unaona, na hizo infrastructure zenye zina help kama fuel, kama power zinahitaji nini? Pesa. Na kama tunaendelea kuchukua pesa yote tunapeleka kulipa kwa madeni, tutaendelea kuwa na tabu.
Yes. Na wanasema huwezi kuendelea bila madeni. Vipi serikali ambayo inaingia itaweza kuendeleza ajenda yake ya maendeleo bila madeni? Tumeona serikali iliyopita imeweza kufanya miradi mikubwa yote kupitia madeni. Barabara ya expressway ni deni, barabara reli ya SGR pia ni deni, na vitu vinginevyo vingi ambavyo serikali ya Jubilee imetekeleza pia vimetoka kwa madeni. Haya madeni yalikuwa, unaweza kusema yalikuwa na haja kuyachukua? Je, tunaweza sema kweli hili deni tumelichukua limetusaidia?
Unajua huwezi kuendeleza bila deni. Hata wewe binafsi, hata sisi binafsi kama wananchi tunaenda madeni ndio tununue manyumba zetu, ndio tununue mashamba. Unaona, serikali pia haiwezi kutumia ile our taxes kufanya development peke yake mpaka wanapata deni. Kila serikali, hata America wana madeni. Unaona, ubaya ni kuchukua deni alafu itumiwe vibaya. Kama iibiwe. Sasa deni inatakana, umechukua deni bila, instead of developing a road, you use it to develop your own personal things. Hiyo inakuwa mbaya. Na unaona hivyo kwamba madeni inakuwa mingi, lakini hatuoni vile ile madeni imetusaidia kwa sababu pesa mingi imeenda kwa mifuko ya binafsi.
Naam.
Unaona, na hiyo ndio mbaya. Serikali inakuja inataka kufunga hizo mbinu zenye watu wanapata madeni na pesa inaenda kwa mifuko ya watu binafsi.
Tutakuja kuangalia hizo mbinu za kufunga mifereji ya fedha ambazo zimechukuliwa kama mikopo zinaingia katika mifuko ya watu binafsi badala ya kwenda kutekeleza.